Naam, karibu tena. Ukosefu wa habari muhimu, habari za kupotosha na ukosefu wa hamasisho wa kutosha miongoni mwa wazazi na wanafunzi kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu zimetajwa kuwa changamoto kubwa katika uwasilishaji maombi ya kupata ufadhili wa kifedha. Katibu wa Elimu ya Juu na Utafiti Dr. Beatrice Inyangala amesema kuwa ingawa mfumo huo mpya ni afueni kwa wazazi, ipo haja ya uhamasisho zaidi kuhusu jinsi utatekelezwa. Kuanzia mwezi ujao, wanafunzi katika kiwango cha elimu ya juu watajiunga na taasisi mbalimbali kote nchini. Hata hivyo, serikali imesema bado kuna hisia potovu kuhusu mfumo mpya wa ufadhili, ikiwemo tetesi kuhusu kuongezwa kwa karo.
And I want to assure you once more that we have not increased the cost of programs. When we operated the differentiated unit cost model, the cost of programs were determined and government committed to support up to 80% of the cost of the program, while families would then meet 20% of the cost of the program with support from the Higher Education Loans Board.
Serikali imekariri kwamba mfumo huo mpya ni afueni kwa wazazi.
And families only support their children by paying fees ranging from 5% of the cost of the program to 40% of the cost of the program. And I can assure you that families will pay as low as 3,000 school fees a semester for their children.
The most expensive program, which is medicine, that goes for about 600,000. Then a student from the very needy family will only pay 30,000.
Kwa mpangilio uliokuwa wa zamani wa DUC, mwanafunzi alikuwa analipa kama tuition fees yenyewe 16,000, alafu anaongeza fees kutumia kwa matumizi mengine, na chini hapo inapata mwanafunzi aliyekuwa analipa chini kabisa alikuwa analipa 50,000.
Zaidi ya wanafunzi 90,000 tayari wamewasilisha maombi ya ufadhili wa elimu, huku serikali ikitarajia kuwafadhili wanafunzi 122,000.
Pocket money. Kama wale wana mahitaji ya juu sana tunawapatia 60,000 kwa mwaka. Alafu wale wa band 2 tunawapatia 55,000. Wale wa band 3 50,000. Wale wa band 4 45,000. Na wale wa band ya mwisho, yani watoto wetu sisi wenye tuna uwezo, wenye tunajiweza, bado tunawapatia 40,000 ya pocket money. From 19th of August this month, every student will know how much they are supposed to pay fees, how much their families are supposed to contribute to the full cost of the program in terms of fees.
Katibu wa Elimu ya Juu na Utafiti Dr. Beatrice Inyangala aliyasema haya katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wakati wa hafla ya mazishi.